Wadau, kama jana kama leo. Juzi tulikuwa tunaongelea issue ya turbo. Juzi jana.
Jana.
Tumeongea turbo leo. Kuna kifaa kipo katikati hapo. Ukiona kama kuna pipe yanapita pita katikati. Hiki kifaa bwana, hiki hapa katikati kinaitwa thermostat. Sasa mnaofahamu magari mnaelewa thermostat ni nini. Kwa wale ambao mjui thermostat ni nini, yeah, then hii video inatakiwa uiangalie. Thermostat ni kama mnakumbuka tuko sekondari, kulikuwa kuna washikaji fulani ambao walikuwa ni wanakuwa ma monitor sio darasani, viwanja wale. Wakipiga mtu piga ile darasani wanaandika majina alafu wana snitch kwa walimu. So picture thermostat kama wale ma monitor ambao walikuwa wana snitch. Inachofanya kazi yake hapa ni keep control, yani kwamba ina regulate au ni kwamba ina control mfumo mzima wa upozaji wa engine ya gari yako. Unavyoweka maji au coolant kwenye gari yako, ile coolant ipo maalum kwa ajili ya kupoza engine. Na inapopoza engine kwa kuna vents ambazo zinaingiza hizo coolant kwenye engine kwa ajili ya kuipoza, kwa sababu engine inafanya kazi kubwa sana, kwa inapata joto, inatakiwa ipozwe. Na sasa ile coolant inapokuwa inapoza engine, kuna muda na ile coolant inakuwa ni ya moto, inapata joto kwa sababu transfer of heat through conduction, nafikiri sio?
Yeah.
Yeah, conduction. Kama ya conduction, sasa. Kwa ikitokea sasa kama ile coolant imeshapata moto, kinachotokea ni nini? Hii ndio thermostat inakuja kuplay hiyo part sasa. Sasa hapa kuna pipe ziko tatu. Na hii ni thermostat ya BMW 3 series eh. Kuna pipe ambayo inakwenda kwenye oil cooler. Nitawaambia kwa nini inakwenda kwenye oil cooler. Tulia, anakuja. Umeona? Kuna pipe ambayo inakwenda kwenda kwenye engine. Sawa eh? Alafu kuna pipe ambayo inakwenda kwenda kwenye radiator. Kwa nitaeleza kwa nini kila pipe inaenda sehemu gani. Ile coolant ikishapata moto kwenye engine, sawa? Inatakiwa itoke. Itoke iende wapi? Inatakiwa itoke iende kwenye radiator ili ikapozwe. Sababu radiator ndio imekaa pale kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kupoza. Kwa hii thermostat inakuwa ina sensor yake ambayo inayo, inakuwa inakaa hapa hiyo sensor. Ambayo coolant ikishapata moto, hii thermostat inafunguka, inatoa coolant yote au maji kutoka kwenye engine, inakwenda kwenye radiator.
Radiator.
Sawa, kwa ajili ya kupozwa. Kwa na kuna maji mengine ambayo yanatakiwa yaingie kwenye engine through water pump au coolant pump, ambapo muda yale maji ambayo mengine hapo kwenye engine, yale maji yalikuwa bado yanaendelea kusubiri. Kwa hiyo ikishafunguka inafungua mdomo mmoja kwa ajili ya kwenda kupoza engine, kwenda kupoza maji kwenye radiator, mdomo mwingine unafungua kwa ajili ya kuingiza coolant nyingine ambayo imeshapoa kwenye kuingia kwenye engine. Sasa hii pipe hapa nimwambia inapeleka coolant au maji kwenye oil cooler. Oil cooler iko pale kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kupoza oil, kwa sababu oil yenyewe inapata moto. Kwa coolant inaenda kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya ku cool down ile oil. Ina make sense? Ina make sense eh?
Yeah.
Yeah. So kwa haraka haraka tu unaweza kusema hii kazi yake ni kuregulate temperature ya gari yako, kuhakikisha kwamba gari inakuwa ipo kwenye always inakuwa ipo kwenye optimum temperature inapo operate, na inafanya hivyo kwa kufungua na kufunga mfumo mzima wa maji na coolant kwenye gari yako kupitia sensor ambazo zimewekwa. Sasa BMW nyingi sana hii component huwa ina tendency ya kufeli sana mara kwa mara. Yaani BMW hizi 3 series hizi 5 series nyingi sana zina tendency ya kufeli hii thermostat. Na huwa sio issue sana kuirekebisha wala kuifix. Lakini mara nyingi ikifeli gari yako itakuwa ina tendency ya kuoverheat. Umeona, inakuwa ina overheat, inachemsha vitu kama hivyo. Kwa hiyo, yeah, but it's just a very quick fix now. Parts zake sasa hivi nowadays zipo nyingi. But the problem is nowadays hizi thermostat zimekuwa za plastiki. Zamani zilikuwa ziko very mechanical, zilikuwa za chuma. Ila kwa sababu it's BMW. Yeah. So, siku nyingine ukiulizwa kuhusu jinsi gani thermostat inafanya kazi, refer to this video eh. Angalia video afu unaweza kujifunza vitu vingi vitatu. It's very confusing here. Cheers.